E bwana Muhindi, nakusikia kauli yako kwamba Young Africans timu hawana.
Hovyo katika ligi ya msimu huu, mechi zilizochezwa, mechi ya hovyo ndio ya leo, mechi ya hovyo ndio ya leo. Leo sema tu wachezaji wa Azam wana mahaba na nyuma mwiko.
Muhindi unasema
Wachezaji wa Azam wana mahaba na nyuma mwiko, ndio hicho ilichowafelisha leo Azam.
wangekuwa hawana mahaba walikuwa wanafungwa Yanga.
Ilikuwa ni mechi ya kushinda leo Azam kwa mpira gani ule wa nyuma mwiko? Ndio maana nasema kwamba leo kinachowaangusha Azam kila wakati ni kuwa na mahaba na nyuma mwiko. Leo kuna mchezaji mmoja wao wa mbele yule, sio anaitwa nani yule bwana?
Namba 19.
Ngitu anaitwa JJ Ngitu.
Namba 19.
Ovyo ovyo kabisa.
Yule Ngitu
Hata mpira kushika anashindwa. Yote maelekezo hayo.
Ndio alifanya pesa kule
Hayo yote ni maelekezo.
na waogopa hawa.
Kizinga ananisikia hapo. Timu la hovyo.
maana yake pengine angeingia Jephte Bora Kitambala, mambo yanaweza yakawa mazuri kwa Azam.
Kulikuwa na unafuu.
Nafuu.
Nafuu nini?
Kuliko
Lakini sasa shida ni hiyo nayokwambia. Hata Kitambala huyu angeingia.
Angefanya nini?
Shida kwamba hao wachezaji wana mahaba, hicho ndo kimewaangusha.
Sasa
Yanga ni timu ya hovyo.
aya.
Unasikia?
Sasa unapowazungumzia Azam unaumia na unapaza sauti mishipa na kutoka kwa kutokupewa furaha na Azam. Niwape pole sana. Kama umeshindwa kuipata furaha wewe mtoto wa kiume, wewe kwa kupambana wewe kuipata furaha unategemea Azam kijana mdogo ndo akupe furaha? Poleni sana.
Sikiliza we Kizinga we.
Mimi nasikiliza.
Wewe Azam pale nani, Azam Complex pale.
Hey.
Furaha sijanyimwa mimi, sijadhulumiwa.
Na nani?
Yaani sijadhulumiwa na kuuliza.
Nani?
Na refa.
Yaani tatizo hao
Lazima
Azam Complex.
mpira hawajui.
Nyinyi mmecheza Azam Complex?
Amani.
Amani
Ungesema amani.
Leo.
Ungesema amani.
Sawa, hiyo ya amani.
Nisikilize basi. Nataka niwaambie watu wa Simba.
Hiyo ya amani. Sikiliza bana, sijamaliza.
Ni kweli umedhulumiwa. Nisikilize basi.
Unajua leo mwandishi, leo bodi ya ligi wamefeli.
kwanza hiyo.
Bodi ya ligi wamefeli leo. Ndio watu wao hao. Yaani ukisema bodi ya ligi ni nyuma mwiko.
Yanga.
Ni nyuma mwiko. Wamefeli leo.
Wanaelekea kwa wao.
Marefari wamefeli leo. Kwa hiyo leo hawakusaidiwa na hiyo vitu viwili. Na wachezaji wa Azam kuwa na mahaba ya tatu. Ndio ilichowafelisha leo Azam.
Depo anasema ni mchezaji wa mechi ndogo.
Lakini Depu ndo nani?
Lile la Yanga.
Hana kitu pale. Wewe Depu,
Leta nimsaidie.
Yule depo.
wewe Kizinga wewe.
Leta nimsaidie.
Kweli una mchezaji kama Depu?
Ngoja, ngoja. Kwanza nimsaidie tu kwenye kusema kwamba umedhulumiwa. Mimi naungana na wewe. Pale Zanzibar umedhulumiwa. Na niwaombe mashabiki wa Simba, kama ikiwezekana, nendeni katika ofisi za bodi ya ligi, mwende mkachukue bao lenu haraka iwezekanavyo. Mkachukue.
Ndugu mwandishi, na yule depo, umesikia wewe Mwindi, yule depo ni mchezaji mdogo sana. Kwa mfano yule depo kama unametro pale Simba Sports Club, yule hata benchi hakai.
Unasikia?
Namsikia.
Akai yule.
Labda subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Alafu kingine
Striker bora, striker wa magoli tunampima kwa lipi? Kwa sababu tusizungumze tu kwa lengo la mahaba. Tuangalie striker wa mpira tunampima kwenye lengo gani?
Mechi kubwa.
Mechi kubwa, sio unayompima, sio kwa kufunga magoli, sio kuwa na magoli. Sasa hivi tunapozungumzia striker wa magoli, tunaye bana, tulia kidogo. Tunaye mchezaji ambaye anaongoza kwenye ligi yetu ana goli 7 nafikiri. Magoli 6. Kuna wachezaji wanafuatana akiwemo Fei, akiwemo Depu, si ndio? Niambie kwenye top ya top.
Unajua na huyu bwana unapoteza muda Kizinga.
Ngoja subiri kwanza. Subiri kwanza. No, tulia.
Wewe unajua hiyo usiongee.
Niambie, ngoja, subiri kwanza.
Ongelea ubora wa Depu.
Niambie ni mchezaji gani anayemfikia magoli pale Simba? Muulize, usimwogope.
Kwa kipi?
Wewe nachokuuliza mimi.
Sikiliza nimjibu. Namjibu.
Anakujibu.
Depu ana goli ngapi?
Namjibu sasa. Ngoja nikujibu. Si umeniuliza.
Ana goli ngapi?
Si umeniuliza mimi?
Ana penalti tatu. Ana penalti tatu.
Ana goli ngapi?
Goli tatu za penalti.
Sikiliza mwandishi, hebu nisikilize.
Hujajibu swali.
Sikiliza.
Hebu basi ache niongee.
Ongea.
Nikujibu.
Mimi nimekuja na pilipili ninazo.
Unajua leo sisi wachezaji ambao tulikuwa tumewasajili dirisha kubwa, asilimia 50 wameondoka.
Sahihi.
Sahihi sio sahihi?
Sahihi.
Tutakubaliana hilo?
Tunakubaliana.
Eh? Sawa bwana.
Sasa sisi natuhusu nini?
Sisi ngoja sasa ndo nakujibu.
Ajibu sasa.
Sasa sisi
Tunataka magoli unayo?
unaona sasa bwana. Sisi tumesajili dirisha dogo kweli, tumesema kwamba dirisha dogo usajili wetu umelipa. Tuna wachezaji bora.
Kina Ura,
Kuna Aura, kuna Alasan nani huyu Gwe, au sio bana?
Loemba, yeye
Ehe, imelipa. Si ndio bana? Sasa leo huwezi ukasema status ya Depu pamoja na wachezaji ambao tunao.
Wana goli koni mbingu na ardhi.
Au acha, sikiliza. Unajua, sikiliza. Leo wewe timu yako Kizinga ina muunganiko, ina miaka mingapi? Hebu tuongee kimpira sasa.
Sasa tunataka tuongee kimpira hapo sasa. Nataka tuseme kitu kimoja. Ameingiza maingizo mapya kwenye dirisha dogo, si ndio? Mpaka sasa hivi anasema imemlipa. Mimi nimefanya maingizo mapya kwenye dirisha dogo. Depo ameingia dirisha dogo. Depo ana goli ngapi? Na wewe wachezaji wako wapo mastreka ambao wameanza ligi. Selemani Mwalimu ameanza ligi. Depo ameingia nusu katikati ana goli 6. Utakuwa huna adabu.
Sikiliza, tuongee hicho. Hebu nisikilize.
Wewe unataka unipeleke wapi?
Mimi nataka nikupeleke kwenye muunganiko.
Nisikilize kwanza. Naomba nizungumze kitu kimoja.
Kwa nini unielewi? Lakini tuongee kimpira.
Itakuwa ni nisikilize. Naomba nizungumze kitu kimoja. Itakuwa ni madhambi makubwa nikiondoka bila kuyazungumza haya. Lazima nitoe dukuduku langu dhidi ya mchezo wa leo. Huko tumeshatoka. Sawa. Kitendo tulichofanyiwa leo na
ipi?
Cha kunywa penalti.
mwamuzi kwa kutunyima penalti halali, akaamua kuila futari.
Dhambi, dhambi, mwezi mtukufu. Kizinga, mwezi mtukufu.
Nisikilize basi.
Hamza, Hamza mwezi mtukufu.
Wewe kunyima penalti bwana.
Mwezi mtukufu huo.
Nasemaje? Nisikilize. Mwezi mtu, nisikilize.
Wewe mwezi mtukufu.
Wewe una mwezi wewe.
Yani la
Wewe umeenda kufanya ushirikina huko
Wewe Kizinga.
yani wewe
Arusha
Wewe Kizinga ngoja.
bwana.
mpaka Mungu kashusha mvua.
Umesikia Kizinga? Wewe Kizinga Kizinga usitaki
Mwezi mtukufu. Wewe Kizinga wewe.
Bodi ya ligi, kama hamtutaki Yanga,
Kizinga.
Jamani.
tuambieni tuondoke, tuhame nchi.
Bodi ya ligi ndio nakubebeni, afu unamlalamikia.
Ameni.
Refari huyu ameletwa na sikilize, nisikilize.
Ya. Bodi ya ligi na wabeba.
Bwana ndugu mwandishi.
Alafu wanakaa leo wanalalamikia. Au kweli wanajielewa wao?
Ngoja mama. Sikiliza ndugu mwandishi.
Mwandishi unatumika. Mwandishi unatumika.
Umesikia?
Mwandishi unatumika.
Kayoko ni mwanachama wa Yanga.
Yaani bodi ya ligi
Mwandishi naona nunuliwa kama refa.
Leo hivi leo mwanachama akainyime penalti Yanga.
leo hebu waandishi nimuulize swala moja.
Mwandishi naona unatumika.
Ngoja nimuulize swala moja. Leo sisi tunasema bodi ya ligi inawabeba nyuma mwiko, si ndio? Nyuma mwiko bana, ni Yanga sijui, nyuma mwiko. Sasa leo mechi waliocheza na Tanzania Prison, jamani waandishi, hebu muongeni ukweli wakati mwingine. Leo mechi ambayo walicheza na Tanzania Prison, uwanja alichagua nani? Na mwenyeji wa mechi alikuwa nani?
Asante.
Mwenyeji alikuwa
Asante.
Na uwanja ulichaguliwa nani?
Tulia basi ujibiwe.
bodi ya
Na Yanga ndio bodi ya ligi.
Mwenyeji tulia basi ujibiwe. Mwenyeji wa mchezo ni Tanzania Prisons. Kwa kumsaidia ndugu yangu Muhindi, maybe huenda atakuwa hajala pilipili saizi. Iko hivi, timu yoyote ya ligi kuu ina option ya kuwa na viwanja hivi viwili. Tulia, nakuja huko. Tanzania Prisons alichagua uwanja wake wa Dodoma Jiji pindi uwanja wake utakapokuwa una shida. Uwanja wake una shida. Uwanja wako wewe uliouchagua kwenye makaratasi ya bodi ya ligi ni uwanja wa Dodoma. Amecheza na Simba pale, amecheza na mechi na Mtibwa, mimi nikiwa uwanjani nashuhudia. Umemaliza mechi zako, uwanja wako umefungiwa ulikokuwa umerudi nyumbani. Unatakiwa kisheria urudi kwenye uwanja uliokuwa umechagua. Unahama, unahama, unaenda wapi?
Sikiliza mwandishi.
Sheria inasemaje?
Mwandishi, kwa nini anaongea uongo bwana huyu?
Ngoja kwanza, kanuni inasema, nisikilize kwanza. Kanuni inasema unatakiwa kutoa taarifa ndani ya siku 7 mpaka siku 21 ya kuhama kutoka ulipokuwa. Wale pale Tanzania Prisons uwanja wao ni wa Dodoma. Kuhama kwenda sehemu fulani kulikuwa kunatakiwa kikanuni na sheria. Sawa. Yanga hatuwezi kwenda kule ulikotupeleka wewe, uwanja ambao bado wanafyeka majani. Mwenye uwanja ule kaukimbia. Niwaambie kitu kimoja, wana Yanga, kuna operation inaitwa Shusha Yanga kileleni, wakae watu wengine. Hii inadhihirika wazi kwa siku ya leo. Tumecheza mpira safi. Prince Dube amemgeuza mtu kama chapati, amekwenda kunyimwa penalti, na naamini nyuma ya refari kuna mtu. Hawa Azam watoto wadogo, kazi walioifanya ya kupuliza vyumba toka lini Azam akapuliza? Nyuma yake Azam watatuambia nani amemtuma, kama sio hao makolo. Nyinyi wachawi wamwaga uchawi.
Hapo sikiza ndugu mwandishi, hapo kwenye uchawi.
tukapumzike.
Yani mwandishi.
Tukapumzike. Muongee pembeni ya mic, tukapumzike.
Ndugu mwandishi, hapo kwenye uchawi sasa. Hapo kwenye uchawi.
Mtangazaji unatumika.
Yani Yanga wanacho.